Habari za leo wapendwa watazamaji, bila shaka natumai mtakuwa mnaendelea vizuri popote mlipo. Na wasalimu nyote katika jina la Yesu Kristo. Kwa kuwa mtakapoingia kwenye channel hii sivyo ndivyo mtakavyotoka. Pia vile vile msisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Share na wengine ili waweze kufikiwa na ujumbe huu. Leo ningependa nizungumzie sababu kubwa ambayo inayopelekea watu wengi kufa ama kufariki dunia. Unajua, inawezekana ukawa tu unaona watu wanafariki dunia lakini ukawa haujui sababu kubwa ni ipi. Na pia inawezekana unaifahamu sababu kubwa lakini sometimes kifo kinapotokea una lose control. Maanake ni kwamba unapoteza fahamu, unaishia kuanza kulaumu ama unaona ni jambo la ajabu sana, jambo la kikatili sana. Kwa nini nasema hivyo? Ni kwa sababu wiki mbili zilizopita kwa nchi ambayo ninayoishi hapa tumepoteza ndugu wawili ambao tulikuwa tukiishi nao, tunafanya nao kazi kwa pamoja. Mmoja akafariki kwa bahati mbaya, alipigwa na wenye nchi, ikiwa ni hapa hapa nchini South Africa, akapigwa akafariki dunia. Na mwingine aliwekewa sumu, inavyosemekana aliwekewa sumu. Sasa ni vifo ambavyo vilifuatana. Baada ya kumchukua huyo ndugu kwenda kumzika, kuna vijana wengi ambao walipaniki sana, kwa sababu kwanza hivi vifo vyote viwili ni vifo vya ghafla, na alafu ukizingatia ni mtu ambaye jana ulionana naye afu kesho unakuja kuambiwa kwamba huyu mtu kafa. Ni kitu ambacho kinauma sana, ni kitu ambacho kiko very painful. Sasa attention yangu iko wapi? Ni hapa ambapo tumeenda kuwazika hao watu. Kuna vijana ambao hawazoei haya matukio. Unakuta kijana anafika mahali anasema hapana, hivi kweli kuna Mungu? Tupo huko makaburini, kijana anakuja kuniuliza, hivi kweli kuna Mungu? Mi naona Mungu hayupo kabisa. Kwa nini Mungu anachukua watu wazuri alafu anaacha watu wabaya? Angalia huyu jamaa aliwahi kunilipia hata kodi mimi, lakini leo kafariki. Sasa utaniambia huyo Mungu ni Mungu gani ambaye anachukua watu tu wazuri afu wabaya anawaacha? Na alafu jamaa anawekewa sumu na Mungu yupo tu, Mungu yupo hafanyi chochote. Hapana, Mungu hayupo. Kwa nini auwe watu? So maswali kama haya vijana wengi, ama si vijana tu, watu wengi wazima wanajiuliza. Ukizingatia taifa la Tanzania, watu wengi ambao ni mashuhuri maarufu wamepoteza maisha. Sasa ukija kuangalia hao watu wana watu ambao wanawategemea. Inakuwaje hicho kitu kinatokea? Je, ni Mungu anaruhusu hayo mambo ama ni shetani? Na kama shetani anaruhusu hayo mambo, ye Mungu ana kazi gani? Kwani Mungu ana mamlaka ya kumzuia? Tulia nikuambie. Kwanza unatakiwa kufahamu kwamba kila kitu ambacho kinatokea katika dunia hii kinatokea kwa sababu maalum. Unaweza ukafa kwa ugonjwa, unaweza usife hata kwa ugonjwa, lakini ukafa kwa tukio lingine, ni kufa tu. Kuna watu wamekufa baharini, kuna watu ambao wamekufa huko kwenye mashimo huko migodini, kuna watu wamekufa kwa moto, kuna watu wamekufa kwa ajali, kuna watu wamekufa kwa maradhi, kuna watu wamekufa kwa ugomvi, kuna watu wamekufa kwa maji tu haya ya kawaida, na kunywa maji yanahama, yanashindwa kwenda sehemu sahihi, yamehama kwenye mfumo wa kupumua, mtu akafa. Kuna watu wamekufa kwa chakula, kuna watu wamekufa kwa pombe, kuna watu wamekufa kwa madawa, dawa ambayo inatibu watu wengi, lakini ye kanywa ikaenda kumdhuru. So kifo ni kifo tu, haijalishi utakufa kwa njia gani. Kuna watu wamekufa kwa maumivu, kuna watu hawajasikia maumivu kabisa walipokuwa wanataka kukata roho. Kwa hiyo kifo ni kifo tu. Sasa ningependa tusome katika kitabu kile cha Mhubiri. Najua kitabu hichi cha Mhubiri Sulemani ndo aliandika. Kitabu kile ni cha Mhubiri sura ile ya 8 mstari wa 8. Maandiko yanasema hivi: hakuna mwenye uwezo juu ya roho aizuie roho. Ikumbukwe mwanadamu anapokufa roho yake inaachana na mwili wake. Sasa maandiko yanasema hakuna mwenye uwezo juu ya roho Aizuie roho, wala hana mamlaka juu ya siku ya kufa, wala hakuna kuruhusiwa katika vita vile, wala uovu hautamuokoa yule aliyeuzoea. Kwa hiyo hata uwe shujaa wa aina gani, hata uwe na ulinzi kiasi gani, hata uwe wewe ndio ulikuwa katili unachukua maisha ya watu unawaua, lakini siku ile ikifika, hakuna chochote ulichonacho kitaweza kuzuia roho yako. Hakuna. Hakuna chochote kile. Siku hiyo ikifika, hakuna mwenye uwezo wa kuizuia hiyo siku. Hivyo ndo Mungu amefanya, kwa sababu ni uamuzi wa mwisho. Na ndio maana katika habari ya kufa mwanadamu anakuwa hajui ni nini lini anakufa. Kwa hiyo ni jambo ambalo Mungu mwenyewe amelitaka liwe, na hakuna mwanadamu ambaye atapinga. Ukisoma Mhubiri hiyo hiyo sura ya 9 mstari wake ni wa 4 mpaka 6, inasema hivi: kwa kuwa liko tumaini kwa yule aliyeambatana na wote walio hai, maana ni afadhali mbwa aliye hai kuliko simba aliyekufa, kwa sababu walio hai wanajua ya kwamba watakufa. Sikiliza, walio hai wanajua ya kwamba watakufa. Na maandiko nasema liko tumaini kwa yule aliyeambatana na wote walio hai. Tumaini letu liko wapi sisi wa Kristo? Ni pale tunapomwamini Bwana. Kwa hiyo tumaini letu lipo kwa Bwana. Na sisi tunapokuwa na tumaini kwa Bwana, manake ni kwamba tunaamini ya kuwa kufa kupo katika hii dunia, lazima tutakufa. Tunapokuwa na tumaini la kuwa hai, manake ni kwamba tutaamini pia kama tutakufa katika ulimwengu huu. Lazima mambo tuyaelewe vile Biblia inavyotafsiria. Hii ni habari ya kimungu na iko very very mantic na tunapaswa kuamini. Ni afadhali udharaulike, uitwe mpuuzi kwa sababu unamwamini Yesu ikiwa ni aliye hai, ni tumaini la kweli, kuliko kuwa na pesa na mabilioni, uwe ni mtu mkubwa alafu huna tumaini. Maandiko haya yanafafanua hili jambo. Nasema kwamba ni afadhali mbwa aliye hai kuliko simba aliyekufa, kwa sababu walio hai wanajua ya kwamba watakufa, lakini wafu hawajui neno lolote, wala hawana ijara tena, maana kumbukumbu lao limesahuliwa. Mapenzi yao na machukio yao na husuda yao imepotea yote pamoja, na wala hawana sehemu tena katika jambo lolote lililofanyika chini ya jua. Unaweza ukasoma vizuri upate kuelewa, kwa sababu ni habari ambayo inajieleza kwa kujitosheleza. Mhubiri sura ile ni ya 9 mstari wake ni wa 4 mpaka 6. Kwa ni afadhali tufe katika tumaini. Lakini hawa ambao ni wa dunia hawana hilo tumaini, wamepotea. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana kuishi katika Kristo ni furaha. Kwa hiyo tunapomwona mtu anakufa na amemwamini Yesu Kristo ni furaha na faraja, kwa sababu yule anakwenda kuishi maisha ambayo ni ya uzima wa milele. Sasa ukisoma Kumbukumbu la Torati unaweza kujiuliza, kifo kimetoka wapi sasa kifo? Kwa nini shetani anaua watu? Watu wengi wanaamini hivyo kwamba shetani anaua watu, shetani anaangamiza maisha ya watu, anatesa. Acha nikwambie kitu. Shetani hana mamlaka ya kumuua mwanadamu. Hana. Kuchukua maisha ya mwanadamu bila ruhusa ya Mungu hana. Hana shetani. Na kwa kusoma hili Kumbukumbu la Torati 32:39 inasema hivi: fahamu sasa ya kuwa mimi, naam, mimi ndiye. Huyu ni Mungu anayejisifia. Mungu huyu aliyeumba kila kitu.
Watu msizani ya kuwa kwamba unapomuona fulani kamchoma mwenzie kisu yeye ndo kaua. Yule katumika kama chombo. Lakini muda wa yule kuondoka duniani umefika sasa. Mungu aliweka kwamba ule muda wake utakamilishwa na mtu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Waga wanasema siku zote, mdudu anayekula maharage yupo kwenye maharage. Mdudu anayekula mahindi yupo kwenye mahindi. Mdudu anayekula machungwa yupo kwenye chungwa. Fahamu sasa ya kuwa mimi, naam mimi ndiye, wala hapana Mungu mwingine ila mimi. Naua mimi, nauisha mimi, nimejeruhi tena naponya, wala hapana awezaye kuokoa katika mkono wangu. Maana nainua mkono wangu mbinguni na kusema, kama mimi niishivyo milele. Amina. Huyu ni Mungu anajisifia kuwa anaua yeye, anauisha, anaponya na kujeruhi. Kwa hiyo unapomwona mtu akapata bonge la ajali alafu bado kapona, huyu ni Mungu. Anajeruhi alafu anaponya ili aonekane abaki kuwa ni yeye. Yeye ndiyo Mungu pekee ambaye anaweza kufanya mambo yote, yani double double, akaua, akaponya, akafufua, akahukumu, akafanya chochote. Huyo ndio Mungu. Lakini Mungu mwenye uwezo wa kufanya tukio moja tu, hapana, huyo sio Mungu. Mungu wetu anajua kuganga mioyo kwa sababu ndiye mfundi wa kujeruhi. Mungu wetu ni mponyaji bora kwa sababu ndiye wa kwanza kuumiza, kuleta maradhi, kuangamiza, kutatiza, ni yeye. Sasa haya mambo usiposoma huwezi kujua. Unaweza kujua tu shetani. Shetani ni mfanyakazi bora wa Mungu kwa kuwakilisha mabaya. Shetani ni mfanyakazi bora sana, tena mwaminifu mbele za Mungu. Akiambiwa nenda kagombanishe Ukraine na Urusi, yupo tayari anakwenda. Akiambiwa nenda kafarakanishe sijui Marekani na nini, yuko tayari. Akiambiwa nenda kagawanye Korea Kaskazini na Kusini, kawafarakanishe wasipatane kabisa wakati ni taifa moja, anakwenda anafanya. Akiambiwa nenda Afrika sasa ukawatilie ubaguzi ili ukitaka hata wewe Muafrika kwenda Kenya uombwe pasipoti, anakwenda anafanya hivyo. Na kama hujalipia pasipoti uingii Kenya, anafanya hivyo, anaweka uadui kote kote kote. Shetani ni mfanyakazi bora na mwaminifu kuliko hata hawa wachungaji waongo mnaowaona. Wao wanatangaza mazuri kila siku, mazuri kila siku, kuponya, kupokea pesa, kufanikiwa, kupata mchumba, kusafiri, kupata visa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nadhani unafahamu. Sasa kuna kitu kingine ambacho unatakiwa kufahamu. Zamani kipindi ambapo hata mwanadamu amekosea, watu walikuwa wanaishi miaka mingi sana. Sababu Adamu aliishi miaka maelfu, waliishi miaka mingi sana. Lakini Mungu mwenyewe akaamua kwa hiari yake apunguze siku za mwanadamu kuishi hapa duniani. Na ndio maana leo unaweza kushangaa sasa, mbona watu hawakawii tena wanakufa? Hadi inatokea wakati mwingine mtoto niliyemzaa mimi anakuja kufa kuniacha mimi baba. Unakuja kukuta mababu wazima wanabaki, afu vijana wadogo ndo wanakufa. Unajiuliza kwa nini inakuwa hivi? Ni tayari Mungu aliwahi kuzungumza ili jambo. Tayari ukisoma katika kitabu kile ni cha Mwanzo, tayari Mungu aliwahi kuzungumza kwamba siku za mwanadamu Mungu alizifupisha. Mwanzo 6:3. Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele, kwa kuwa yeye naye ni mnyama. Basi siku zake zitakuwa miaka 120. Nao Wamefili walikuwako duniani siku zile. Ko Bwana mwenyewe akaamua kupunguza miaka, kwa sababu alikuwa anaishi maelfu ya miaka. Hautamwambia kwamba kwa nini Mungu unaamua kupunguza miaka? Ikumbukwe katika Kumbukumbu la Torati 32:39 anasema anaua yeye, anaponya, anauisha, anajeruhi, anafanya nini? Yote anafanya, na ananyosha mkono wake mbinguni. Anasema kama niishivyo mimi Bwana. Anafanya kile anachojisikia. Ndo Mungu huyo.
Sio Mungu ambaye mnayetangaziwa kwenye makanisani anafanya kile ambacho mwanadamu anataka. No, huyo sio Mungu. Mungu wetu tunayemwabudu sisi ni anayefanya anachojisikia. Akiamka leo anafanya anachotaka yeye, sio anachotaka mwanadamu. Unaona? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nadhani hapo umeona. Kwa hiyo mwanadamu mwenyewe alipunguziwa siku za kuishi ili Mungu mwenyewe atake kuwa vile ambavyo anataka. Kwa hiyo lazima paonekane Mungu na mwanadamu, na Mungu anampangia mwanadamu siku zote. Warumi 14 mstari wa 8, nataka tujifunze kitu kimoja hapa. Maandiko yanasema, kwa maana kama tukiishi twaishi kwa Bwana, au kama tukifa twafa kwa Bwana. Basi kama tukiishi au kama tukifa tu mali ya Bwana. Maana Kristo alikufa akawa hai tena, kwa sababu hii awamiliki waliokufa na walio hai pia. Kwa hiyo sisi wa Kristo tuna kila sababu ya kushangilia hata mtu anapokufa, kwa sababu unapomwamini Bwana ukiwa upo hai unalo tumaini, ukifa pia unalo tumaini. Tumaini unalo ukiwa kwanza upo hai, kwa sababu alikufa kwa ajili ya walio hai na waliokufa pia katika Bwana. Kwa maana hiyo tuna kila sababu, tukiishi tunaishi kwa Bwana, tukifa tunakufa kwa Bwana. Ni advantage, double advantage. Ni faida zilizoko mara mbili, hatupungukiwi na chochote. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kufurahia kufa katika Bwana. Kwa kufa ni tendo ambalo ni la kawaida, na ni la kawaida kwa sababu Kristo alishinda. Lakini wasio na uwezo wa kuvuka hiyo changamoto, ambao wanamfuata nabii ambaye hakuwahi kufa wala kufufuka, hawana uzima wa milele, hawana wokovu, hatuna cha kufanya kwa ajili yao, ni kilio cha kusaga meno. Lakini sisi tuna kila sababu ya kuamini na tuna kila sababu ya kusherehekea kwa sababu yupo aliyekufa kwa ajili yetu. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma katika kitabu kile ni cha Yohana 3:36, 3 Yohana 36 inasema hivi: amwaminie mwana yuna uzima wa milele, asiye mwamini mwana hataona uzima, bali ghadhabu ya Mungu itamkalia. Kwa hiyo Mkristo ukimwamini Kristo unao uzima wa milele, na kama ukumwamini ghadhabu itakukalia. Kwa hiyo una kila sababu ya kusherekea na kushangilia unapokuwa katika Kristo. Hata kama ukiona ndugu ama kaka amefariki katika Kristo, tuna kila sababu ya kushangilia kwa sababu ameenda sehemu ambayo ni sahihi na husika. Si kwamba makaburi yatameza huyu mtu, hayana mamlaka, kwa sababu Kristo alishinda nguvu za makaburi, alishinda nguvu za giza, alishinda kifo. Kwa hiyo huyu mtu anakuwa yupo hai pamoja na Bwana. Kama tulivyo hai leo pamoja na Bwana, tuna uhuru, tuna amani, tunafurahi, tunashangilia naye, tukikusanyika wawili watatu, yupo katikati yetu, na kule anakwenda kuishi maisha hayo zaidi ya hayo, kwa sababu ni maisha sasa ya kiroho, ikiwa Bwana yupo kiroho na anatumiliki na ametuandalia makao kiroho ili tuweze kushangilia na kuwa na maisha yasiyokuwa na mwanzo wala mwisho, kwa sababu kinachokufa ni mwili na roho inakuwa ipo hai. Yohana 8:51 inasema hivi. 51 Yohana 8 inasema hivi: amini amini nawaambia, mtu akilishika neno langu ataona mauti milele. Sawa sawa tunavyobadili nguo, kwamba nguo hii naiacha, sitoivae tena, nachukua nguo nyingine ambayo ni bora na ni nzuri. Ndivyo itakavyokuwa. Mtu akilishika neno la Bwana hataona mauti milele, bali utakuwa umeacha vazi chafu, unachukua vazi ambalo ni takatifu, alichafuki milele. Kwa tuna kila sababu ya kusherehekea kuishi katika Kristo, na yeye ndiye muhusika anayehukumu na kuua siku zote. Ni yeye, kwa sababu ndiye mwenye mamlaka ya kuua na kuponya. Kwa tuna kila sababu wa Kristo ya kumwamini Yesu, na vifo vitatokea vingi sana, na vifo vinatokea kwa ajili ya sababu maalum, ikiwa ni kuonyesha wanadamu kwamba si kitu mbele za Bwana. Ningekusomea maandiko hapa, anasema kwamba na wanadamu wote, ni katika kitabu cha Ayubu kama sikosei, wanahesabika kuwa si kitu mbele za Bwana. Kwa hiyo mwanadamu ifike mahali ajione kuwa yeye si kitu, anamhitaji Mungu. Ndio maana vifo vya watu ambao watu wanawategemea wataondoka, wazazi, wanani, kaka wataondoka, lakini tunayetakiwa kumtegemea ni Mungu pekee. Kwa hiyo vifo vitatokea na watu msilaumu, Wala msishangae, lakini tuna kila sababu ya kumtukuza Mungu. Lazima wanadamu wazaliane, lazima waumini wapya waje, lazima ufalme wa Mungu ujazwe na wale walioitwa. Kwa hiyo lazima tutaachiana space katika dunia hii. Ni katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa utukufu wa Mungu, akaendelee kutulinda na akaendelee kututia nguvu, tukalijue neno lake na tukaitambue sababu ya kwa nini kifo kipo. Kwa hiyo ni mipango, ni kusudi, hakuna ambacho Mungu hakupanga. Huyo Mungu ambaye yuko surprised na kifo na wanadamu kufa anaumia, sio Mungu ambaye tunatakiwa kumwabudu. Sio lazima tuachane naye kwa sababu anafanya mambo yanayomshinda. Lakini wetu sisi anadhibiti kila kitu. Yeye ndo mwanzilishi na mpangaji wa mwanadamu kufanya kosa, kutenda dhambi, ili mwanadamu abaki kuwa mwanadamu naye abaki kuwa Mungu pekee mtakatifu asiyekuwa na dhambi na makosa yote. Kwa katika jina la Yesu Kristo nakushukuru ndugu yangu, endelee kusubscribe, like na comment. Amen.